Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo naomba tunisamehe, nina kama flu, mafua haya yanasumbua kwetu kwa Arusha. Tumeamka asubuhi kidogo na baridi hii, kwa hiyo mafua kidogo yamenikamata, na leo nimedamkia huku kanisani kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zinahusu ibada. Kwa hiyo mafua kidogo yamekamata, kwa unisamehe, unisikie tu makini kile ambacho Bwana amenituma nije nikizungumza mahali hapa. Uko nabii ambao Bwana amenipa, lakini kabla sijausema kuna kitu ambacho natamani niweke sawa sawa. Mimi sijafunga comment hapo ili kuruhusu watu wazungumze, watu watoe maoni yao, watu watoe madukuduku, watu wakosoe, watu wafanye vyote hivyo. Hii nimeitoa wapi? Hii nimeitoa kwenye kitabu kile cha Yohana 17:19. Yesu mwenyewe anasema najiweka wakfu ili hawa watakaswe kwa ile kweli. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa atakaswe kwa ile kweli. Pale ambako watu wanakosoa, pale ambako watu wanazungumza mitazamo iliyo ya tofauti, huwa inakusaidia kuweza kuwa imara zaidi. Kwa hiyo ndio maana mbona sifungi comment. Kuna wengine kabisa wana comment nzuri, wanaeleza mitazamo iliyo ya tofauti. Kuna mmoja akaniambia, mtumishi, vua pete. Na nikamjibu nikamwambia haina siku nyingi. Kwa nini? Tupo kwenye ku verify, kufanya verification kwamba agano la ndoa na pete vinahusiana vipi. Kuna siku nitaliongea tu kuhusu habari za pete. Kuna wengine pia wakatoa challenge mbalimbali, changamoto. Wengine wakaamua sasa wao kuacha kutoa changamoto, kuanza matusi tu, mjinga wewe, pumbavu na kadhalika. Wengine wanabarikiwa kumwambia mtumishi, Mungu akutunze, mtumishi barikiwe sana. Zote hizo ni comment ambazo huwa nazisoma. Mimi huwa comment huwa nasoma, labda ziwe nyingi sana, na sijafikia level hiyo, ila comment huwa nasoma kabisa. Hata nikiona haya matusi najua kweli ni tusi na naacha, endelea. Ila huwa nazingatia sana wale ambao huwa wanatuma comment ambazo zina mtazamo tofauti, ambazo zinaleta muono fulani hivi, ambazo huwa zinaleta changamoto, na huwa nazingatia mno, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtakaso kwa ile kweli. Kwa hiyo changamoto zinapokuja, comment zinapokuja, zile ndio huwa zinakufanya zikuonyeshe wewe uko wapi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao huwa mna comment hapo kwenye video zetu, muendelee kucomment. Mimi huwa comment huwa nasoma kabisa. Kwa hiyo muendelee kucomment hapo chini ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu sawa sawa. Jambo la pili ambalo ningetaka pia nizungumze, Bwana amenifunulia kuhusu habari ya mtumishi wa Mungu Mwakasege, na si mara moja, nafikiri hii ya leo itakuwa ni ya tatu sasa. Kuna ya kwanza ile, alafu kuna ya pili ambayo ni ya juzi hapa, nafikiri hii ya leo ni ya tatu. Ninapozungumza kuhusu habari ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege, sina nia mbaya, simchukii, sina chuki naye kabisa kabisa, yani sina kabisa. Tunazungumza haya kwa sababu gani? Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana na anajua kutia moyo. Mafundisho yake ukiyasikiliza na kutia moyo, hata kama ulikuwa umeanguka, anakufanya ujikungute mavumbi, uamke, usonge mbele. Ni mafundisho ambayo pia yanakupa matumaini, yanakufariji, wakati mwingine pia yanakupa furaha. Kuna jinsi yanakuseti, yanakuweka katika eneo fulani hivi ambalo linakupa utayari wa kusonga mbele. Kwa hiyo mafundisho ambayo ni mazuri, lakini huwa kuna changamoto ambazo huwa zinatokea, zingine huwa zinatokea alafu huwa tunakaa kimya kwa sababu Mungu hajaruhusu useme. Lakini pale ambapo Mungu sasa anakuambia kuna changamoto hii, enda ongea na baba yako umweleze, basi huna budi ya kuzungumza. Nitakusomea kitabu kile cha Yakobo 5 mstari ule 19, alafu tujifunze maudhui ya huu mstari huwa yanasema nini. Na kusomea kuanzia mstari ule wa 19. Nasema, ndugu zangu, mtu yoyote miongoni mwenu Akipotoka mbali na kweli. Unasikia? Yakobo anaongea kuhusu habari imetokea mtu kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, labda akaenda mbali na ile kweli ya Mungu au kweli ya Mungu kwa Watanzania, kweli ya Mungu katika kanisa, kweli ya Mungu katika huduma, kweli ya Mungu katika Biblia hii. Anasema na kurejeshwa na mtu mwingine, alafu akaja mtu mwingine sasa, alafu akazungumza kwa ajili ya kumrejesha au kwa ajili ya kurejesha labda kile ambacho mtu amekizungumza, labda kuna mahali hapajakaa sawa sawa, alafu akaja mtu akawa msaada wa kusawazisha pale. Anasema hivi, jueni ya kuwa yeye amrejeshaye mwenye dhambi hadi kutoka katika njia ya upotevu ataokoa roho ya mwenye dhambi kutoka katika mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kwa hiyo yule ambaye sasa anakuja kurejesha, maana yake atamuokoa huyu mtu na mauti, lakini tu si yeye, kama tena ana makundi yake, ana familia yake, ana jamii yake, ana taifa lake na nchi yake, ataweza kuondoa roho ya mauti iliyopo. Ataweza kufunika ule wingi wa dhambi. Yaani ule wingi wa dhambi utakwenda kuondolewa. Mungu atakwenda kuondoa. Lakini anasemaje? Lazima kuwe kuna mrejeshaji. Kwa hiyo mimi Bwana amenitumia tu kama mrejeshaji katika maeneo fulani, sio kote. Kuna vieneo tu ambavyo inanibidi niongee kwa sababu ni Bwana ndio ameniambia nizungumze. Jamani, mimi nimekaa nyumbani kwangu, sina hili wala lile, usiku napata huo ufunuo. Hebu niambie kama ni wewe hapo unafanyaje? Kuna watu wananishutumu, kuna mmoja ameniandikia hapo kwamba mna kazi ya kuangalia mabaya ya watu tu. Umeona? Okay, hapo pia naweza nikapaongea vizuri. Usipoangalia mabaya yako huwezi kuwa imara. Usipojiangalia wapi unakosea huwezi kuimarika. Ndio maana mimi huwa naruhusu sana watu kunikosoa. Naruhusu mtu ambaye ameona baya kwangu aliseme tu, aliseme kabisa. Na nikiverify, nikithibitisha kimaandiko, mimi niko flexible, ni mwepesi kuacha saa hiyo hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anaangalia mazuri yake tu kwa ulimwengu wa leo ambao una mema na mabaya, au ni ulimwengu wa mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, ukifocus kwenye mazuri tu wakati kuna mabaya ambayo huwa unayafanya, alafu hutaki watu wazungumze wayaseme, ni mauti iliyoko mbele yako. Heri yule ambaye anakuja anasema, mtumishi Stephen Jacob, hapo unakosea, rekebisha hapo, unakosea, unakosea. Ogopa sana mtu ambaye, au ogopa sana pale ambako wewe unasifiwa tu, watu hawasemi changamoto zako. Yaani umeanza huduma watu wanakusifia tu, umeanza uongozi wako unasifiwa tu, umeanza kazi unasifiwa tu. Hakuna mtu ambaye anaona changamoto zako akazisema. Huna muda mrefu unakwenda kucollapse, unakwenda kuanguka. Kwa hiyo kuona mabaya ni vizuri ili uweze kuimarisha Ukristo wetu, kuimarisha imani zetu, kuimarisha madhehebu yetu, kuimarisha huduma zetu, makanisa yetu. Makanisa yetu huwa yanakuwa ni mazuri kwa sababu kuna mtu mmoja ameona mabaya kwenye kanisa alafu akayasema kwa namna ya staha, kwa namna ya adabu, kwa namna ya heshima na hekima, bila kumdhalilisha mtu. Ndio inafanya kanisa linakuwa imara. Kwa hiyo Mungu mwenyewe pia huwa anawaambia Waisraeli, nirudieni mimi nami nitawarudia. Kwa sababu gani? Waisraeli wamefanya mabaya. Kwa hiyo Mungu akaona mabaya machoni pa Israeli, anawaambia nirudieni mimi. Kwenye ile Isaya. Kwenye ile Isaya anazungumza pale, na pia kwenye Yeremia anasema kuhusu habari ya watu wamrudie. Kwenye ile Yeremia pale ukianzia Yeremia 29 ile anazungumza pale, nirudieni mimi. Kwa hiyo kuona mabaya sio vibaya. Je, hayo mabaya unachukua hatua gani? Hapo ndio panaweza pakazaa ubaya zaidi sasa. Sababu umeona baya, unachukua hatua gani? Hatua ambazo unazichukua zinaweza zikajenga ubaya zaidi. Kumbe kuona ubaya ni ili kuondoa, kutengeneza. Kwa hiyo Mungu amenifanya tu kama chombo cha kuweka tu sawa baadhi ya maeneo kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege. Kingine nimalizie hapa alafu niseme ujumbe huu. Mimi kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege, mwalimu huyu, siingii kwake hata theluthi. Yaani hata chembe kabisa siingii kabisa kwake. Yaani kama naingia kwake, yaani ni kama kanukta tu, yaani kama kitu kadogo sana.
Yule baba Mungu amemuinua, Mungu amemkuza kwa viwango vya hali ya juu sana. Mimi kwake siingii. Ukija hatua hata kimwili, ki experience ya kihuduma, yeye kaanza huduma miaka ya 80 huko. Ana zaidi ya miaka 40 kwenye huduma au 30 kwenye huduma. Mimi sina hata miaka 20. Sana sana tu na miaka sijui 15, 16 tu ya wito na huduma, kama 16 hivi, 16, 17. Kwa hiyo yani siku yake siingii kabisa. Ukija hata kwenye experience ya kutembea kwenye magumu au changamoto, yeye kuna mahali amepita pagumu sana na amevuka. Kwa hiyo mimi kwake siingii kabisa na sitakaa nijilinganisha na yeye hata siku moja, hata na sitakaa hata siku moja nimuongelee vibaya hata mara moja, na sitakaa nimtukane au nimkejeli hata mara moja. Kuna maeneo pia Mungu alimtumia kunivusha. Yeye anahubiri tu, anaombea watu, lakini kuna maeneo hata mimi Mungu alinivusha kwa mkono wake. Yaani Mungu alimtumia kunivusha mimi kwa mikono yake kwa kupitia mahubiri na ile huduma. Kwa hiyo siko hapa kuongea ili kuharibu huduma ile ya maana, no. Niko tu angalau kutakasa kile ambacho Bwana amenionyesha. Usiku wa kuamkia leo Bwana akanichukua kwa njia ya malaika akanipeleka pale kwenye viwanja vile vya reli. Nikaona kana kwamba kuna semina pale ya mtumishi wa Mungu Mwakasege kikiendelea. Alafu akawa ameniweka kwa juu akaniambia, nataka uangalie kazi ambayo mtumishi wangu anafanya. Kwa hiyo nikawa naangalia vizuri, alafu akaniambia nataka uone huyu binti, aona muda maombi yeye anakuwa kwanza kwenda kuombewa. Nikamwambia hata mimi pia natamani niende na mimi akaniwekea mkono huyu baba, hebu tu na mimi uniruhusu. Akaniambia basi sawa, nakuruhusu, nenda. Nenda, alafu wakati anakuombea nitakuonyesha jambo, alafu hilo jambo utakwenda kulisema, utakwenda kumwambia huyu mtumishi wangu. Basi baada ya pale na mimi nikajikuta na mimi niko pale mbele tena kabisa, nimekaa nikaona akawa anaita watu kuombea, na alikuwa anaomba kuhusu habari ya anointing, upako. Nikawa mstari wa mbele sana, mstari wa mbele pale, lakini huku nyuma pakawa na watu wananisukuma. Kwa hiyo nikawa naenda mbele narudi nyuma. Sasa watu wananisukuma huku nyuma, yaani wananisukuma, wananisukuma, wananisukuma. Nikasema, alafu huku nyuma nikiangalia sioni ule wingi wa watu. Kuna watu tu ambao wako nyuma yangu ambao ni kama watu watoto au vijana tu wadogo hao wenye miaka 20, 18, ndio hao wananipush, wananisukuma hivi. Baadaye nikaona hebu nipishe, hebu nipishe yapite. Nikapisha kweli, alafu wale wakasonga pale. Alafu ile roho akanihamisha lile eneo ambalo walikuwa wananisukuma, nikaja kwenye eneo ambalo kuna mahali pa kushukia ngazi hivi. Kwenda pale basi nikaona yule mama akawa ameniona, alafu nikamwona akiwa na hali kama ya ujana wake. Ni kipindi wakati yeye kwa kijana, nikaona kwenye hali ile ya ujana. Alipoona akasema aha. Akasema aha, afu huko akawa anaendelea kana kwamba ujumbe wangu ameupata au message zangu amezipata. Kwa hiyo akashangaa kwamba nimeenda katika huduma, alafu tena nimeenda tena yeye tena aniombee. Nikaona kama akiwa kama ameshangaa fulani. Lakini kweli akashuka pale akaniweka mkono kweli kichwani akaomba, alafu akaondoka akaenda huko nyuma akawa anaombea na wengine. Alafu akarudi tena mara ya pili akaniambia rudia haya maneno, ingawa sasa mengine sikuyasikia, lakini nikapata ile dhana au ile tunasema ile dhima nikaipata pale. Akasema rudia maneno haya, sema sina haki. Na mimi nikasema kweli sina haki. Na mengine pale akawa ananiambia, ambayo hayo mengine ambayo pale yaliendelea hayakusikika, lakini yalikuwa yakimaanisha kwamba hauna hizo mamlaka. Na wakati ule, wakati akiniambia, yeye alikuwa amepiga magoti chini akiwa anaomba huku ananiombea kwa juu. Nikasema mimi ni nani kama baba kama huyu anapiga magoti akiniombea, na mimi lazima niende, na mimi lazima nipige magoti chini.
Haiwezekani baba kama huyu, mtumishi wa Mungu huyu, na Mungu amemtumia kwa viwango, ananiombea eti na mimi nimekaa juu hivi, huku ni kukosa adabu. Ngoja na mimi nipige magoti chini. Na mimi nika kneel down pale vizuri, nikawa naomba naye pale vizuri, lakini mimi nikawa niko kimya, yeye ndo kama ananisemesha niseme hayo maneno. Mwisho nikasikia anasema, sema nguvu za Mungu ingia ndani yangu. Sasa kweli kweli nikasema, lakini sasa zile nguvu za Mungu sasa nikaona zile nguvu zikaingia kwake. Zile nguvu za Mungu zikaingia kwake, alafu zikamvuta kwa haraka. Yaani zikamvuta mpaka na mimi nikawa nimesogea mbele hivi hivi kidogo hivi. Zikamvuta zile nguvu za Mungu, alafu zikamuingiza kwenye turubai huku nyuma. Yaani kuna turubai hapa, turubai yani hili ndio turubai, akavutiwa huku nyuma ya turubai, lakini turubai la hapa lilikuwa ni kama nailoni fulani nyeusi. Wale ambao mnafahamu zile nailoni ambazo zinatumika kwenye kujengea kwenye msingi, zile ambazo zinakuwa kwenye msingi chini huko. Kwa huko Arusha nafikiri wengi mnafahamu. Ndio zile. Kwa nikaona akavutwa huko, akavutwa huko nyuma, akavutwa huko nyuma, akawa amehifadhiwa kule nyuma. Sasa mimi nikawa nachungulia nimwangalie, baba ameenda wapi huyu? Ameenda wapi tena? Wakati ananiombea hapa, ameenda wapi? Naangalia kule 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 simuoni tena. Ghafla wakati naangalia kule nikaona madaftari kama hili ukubwa huu, nikaona ukubwa huu ambayo haya madaftari ni ya kwake. Roho Bwana akaniambia nataka utazame vizuri uangalie huko ndani kuna nini. Nikaangalia kweli nikaona haya madaftari ukubwa huu, alafu nikaona panya wameingia, wanaanza kutafuna yale madaftari, wanayatafuna. Mengine tayari yameshaliwaliwa, kuna vipisipisi huko huko kuna vya makaratasi vimeliwaliwa huko. Alafu ghafla nikasikia madhabahuni pale wanamuita, mzee yuko wapi? Baba yuko wapi? Mtumishi yuko wapi? Mimi nikamwambia jamani, ameingia huku, ameingia huku. Ghafla kule nikaona kuna kama mwanamke naye pia yuko kule. Lakini sikuweza kumjua ni nani, lakini kuna kama mwanamke ambaye naye kule alikuwa amelala. Basi nikamwambia ameingia huku, yuko huku. Sasa audience ilikuwa haijui na imetulia vile vile. Kwa hiyo pale mbele wakawa na kama wanaimba, wanaweka mazingira yale, yani ku maintain ule wakati au ku maintain uwepo. Lakini baba ameingia kule vile. Sasa wakati mimi naangalia pale, ndo ghafla nikaona ametokea madhabahuni pale, akawa ameenda haraka faster ili aende pale ili atengeneze haraka. Basi nikaona hayo. Na Roho ndo akaniambia sasa nataka uende ukazungumze hayo uliyoyaona. Na mimi sina jinsi ya kumpata huyu mzee, labda sijui hata ofisi yake iko wapi, na hata nikienda sijui kama nitamkuta, I don't know. Lakini njia yangu ambayo nyepesi kuipeleka ni hii. Na naeleza hizi ndoto kabisa nilivyoona. Unajua kwa mtakatifu ninapoeleza hizi ndoto mtu atajua kabisa hapa ni hii ni Mungu au si Mungu kabisa. Kwa mhusika mwenyewe ambaye inamlenga atajua tu. Ndio maana huwa napenda maono ambayo huwa nayaona, huwa kabisa ninaelezea kabisa jinsi yalivyo. That's why hata mimi pia kuna watu wengine ambao huwa wanaona kuhusu mimi, huwa napenda waniambie umeona nini. Usiniambie Mungu ameniambia fanya hivi. Niambie umeona nini kwanza. Kila mtu amekiona. Kila mtu amekiona ukiniambia kuna nitakiingiza kwenye Biblia, alafu kuna majibu ambayo nitayapata. Kwa hiyo huwa napenda kuelezea ili wahusika waweze ukitafsiri hii ndoto, tafsiri ya madaftari. Unajua kazi mojawapo ya madaftari ni kwa ajili ya kuhifadhi notes au ni kwa ajili ya mafundisho. Mtu ambaye anakwenda shule primary au sekondari akienda na daftari, maana yake anakwenda kuandika mafundisho. Maana yake ni nini? Kuna panya ambao wameachiliwa waende kutafuna mafundisho ya mtumishi wa Mungu Mwakasege. Kuna panya wameachiliwa, na hao panya wameachiliwa waende wakatafune zile kurasa, watafune zile cover kwa ajili ya kuweka matengenezo. Kwa hiyo wako panya ambao wameachiliwa kutafuna haya mafundisho, na nitakwambia pia baadhi ya panya ambao wameachiliwa, pia nitasema wachache.
Jambo la pili ni kwamba Mungu atakuonyesha hizo mamlaka ambazo Bwana ameweka ndani yangu kwa ajili ya kuzungumza. Najua kwa kupitia maono haya ni kwamba kuna hali ya kuhoji, ametoa wapi hizi mamlaka huyu? Una haki ipi? Ndio maneno yale ya ukiri, una haki ipi ya kuzungumza? Lakini Bwana atakuchukua alafu atakuonyesha kwamba hizi mamlaka mimi nimezitoa wapi? Yaani Bwana atakufunulia na utaona. Lakini kwa nini Mungu amekuchukua? Kwa sababu anataka uende kwenye kile ambacho Bwana amekuagiza. Na leo nitazungumza hapa baadhi ya vile ambavyo Bwana ameniambia nizungumze, na nitaongea hapa tu vizuri. Kwa hiyo hii message kwa baba yetu huyu mtumishi wa Mungu Mwakasege ni message ambayo Bwana ananiambia nimwambie, panya wanaenda kushambulia mafundisho yako. Panya wanakwenda kula mafundisho yako. Mafundisho ambayo mafundisha watu kwa miaka mingi, na watu wameamini na watu wamejifunza. Kwa hivyo panya wameachiliwa. Hao panya wanakwenda kutafuna madaftari yote. Usipokuwa makini kufukuza hao panya, watakwenda kuharibu. Lakini ndio kile ambacho nimekizungumza Jumapili, nikasema kwamba kuna mvua ambayo inateremka, alafu sauti yako iko hapo katikati, alafu kuna masoko ambayo hayana watu. Yesu anasema kwamba yeye ni maji ya uzima. Maana yake tukiongea kuhusu habari ya maji, maji maana yake ni nafsi iliyo hai au ni watu. Watu wa Mungu, ni mvua, maji masafi haya, maana yake ni watu au ni watu wa Mungu au ni watakatifu. Watapita kwenye sauti yako, wataacha, wataenda kumiliki, lakini sauti yako itakuwa katikati yako. Ukitafsiri hapo maana yake nini? Ni upako unaondolewa. Sasa Bwana leo ananiambia huo upako unaondolewaje sasa? Panya. Kuna panya wanaachiliwa. Panya wanaachiliwa, wanaenda kutafuna mafundisho yako. Lugha rahisi, kutakuwa na attacking. Watu watakuwa attack sana kwa wata-attack mafundisho yako. Yaani wewe hawatakugusa, ila wata-attack mafundisho yako. Yaani watayatafuna, watayatandika sawa sawa. Yaani Mungu amewapa pia Mungu ameamua kufungua, kuwaonyesha watu madhaifu ambayo Bwana aliyafunika kwenye mafundisho. Bwana anakwenda kuyafunua kwa watu, wanakwenda kuyaona, na wakiyaona sasa ndio wata-attack, ndio wale panya. Panya ni mifumo. Mnyama, unajua tafsiri ya mnyama kibiblia ni utawala au ni wakuu. Sasa ni panya. Kwa hiyo kuna watumishi ambao watasimama, wataanza kuattack mafundisho yako. Na ishara hii pia ilishaanza kuonekana, nafikiri mliona kwa Mbarikiwa, mtumishi wa Mungu wa kule, nafikiri ni Mbeya, Mbarikiwa. Naye alianza kuattack. Na kabisa yule baba ukiangalia jinsi alikuwa anaongea kibiblia, vina make sense. Kabisa, vina make sense. Mambo ya rohoni na mambo ya mwili. Ya mwili ni yapi, ya roho ni yapi? Kabisa vina make sense kimaandiko. Mtu ambaye anasoma Biblia, ukiangalia pale vina make sense. Sema tu mahali ambapo alikosea uwasilishaji. Huyu mtu unamrejeshaje? Usimrejeshe baba yako kama mtoto wako. Alitumia lugha ambayo sio nzuri, viroboto, kunguni, sijui zile hazikuwa lugha nzuri, lakini ukiangalia pale alipokuwa ana compare vina make sense kabisa. Kwa hiyo ona panya wanaachiliwa. Kwa hiyo huo ni mfano. Mfano mwingine ambao naweza nikautolea, ambao huu ni mimi mwenyewe niliuona kwa macho yangu binafsi tu miaka ya nyuma, wakati niko chuoni, nafikiri ni mwaka 2012 hivi. Palikuwa na wanachuo kugoma sana vyuoni, watu walikuwa wanagoma vibaya mno, hali za vyuo vikuu zilikuwa ni mbaya sana. Nakumbuka binafsi yangu mimi niliingia pale chuoni CBE pale, nilikuwa nachukua masomo ya ICT. Nimeapply pale, nimepata vizuri, nimehamia Dar es Salaam. Ile kozi ilikuwa NACTE hawaitambui, yani haikusajiliwa na NACTE.
Tulikuwa na shida ya uongozi wa chuo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa tunasoma, tukimaliza vyeti vyetu havijulikani. Shida hii pia nafikiri hata Kampala University walikuwa nayo. Kabisa, mtu anasoma anachukua degree yake, alafu ile degree yake haitambuliki na NACTE, haitambuliki na mifumo ya kinchi. Kwa hiyo huwezi kuendelea na elimu ya juu kwa maana ya masters au masters, PhD na kuendelea. Huwezi kuendelea kwa sababu ile mitaala NACTE walikuwa hawajui, ambao leo hii nafikiri wanaitwa NACTVET. Kipindi hicho ilikuwa ni NACTE. Kwa hiyo tulikuwa tuna shida hii. Lakini akaibuka bwana mmoja, sitamsahau, anaitwa Kidera, ndo alikuwa rais wa wanafunzi wa pale CBE. Sasa ona hapa, mimi nikaenda kwenye mafundisho, au nilikuwa ni mfuasi mzuri sana wa Mwakasege kwenye mafundisho yale. Akazungumza kuhusu habari ya kuandamana. Kama wewe kama ni kiongozi, Mungu amekuweka mahali na ameweka ndani yako roho ya uongozi, unaandamanaje? Mimi sikwambii kwamba usiandamane, lakini lazima ufikirie beyond. Mimi ile nilichukua nikaimeza kwamba maandamano hapana. Ona ambacho kimetokea sasa. Kidera yule bwana ambaye alikuwa ni rais wa wanafunzi kipindi kile akaanzisha migomo sasa hiyo kwamba hapana, hatuwezi kusoma, msikubali watu kusoma kozi ambayo haikusajiliwa. Kweli wakaanzisha maandamano makubwa mpaka kipindi kile alikuwa ni waziri wa biashara, nakumbuka viwanda na biashara, marehemu Kigoda akaja kusolve ile problem, na kuanzia pale zile kozi zikawa zimesajiliwa na ile na mitaala yake ikawa kweli imesajiliwa. Kwa hiyo tukasoma vizuri, tukamaliza tukiwa tuna vyeti vizuri tu. Sasa wakati wenzangu wanaandamana, mimi kwa sababu tayari niliambiwa hivi, mimi nilihepa. Nikakimbilia kwa rafiki yake baba yangu ambaye alikuwa yuko kule Mbezi ya Kimara. Baba mmoja hivi nafikiri anaitwa si baba nani yule mzee mmoja hivi ambaye alikuwa ni mwalimu kule VETA. Nikakimbilia kule kabisa. Kule watu wakaandamana, wakaja mpaka na maaskari, mpaka na waziri akaja, wakasolve ile problem. Sasa nikajifunza jambo kwamba hii doctrine ambayo nimepokea kuna shida. Kidera ameongoza hii migomo na mpaka watu tukapata haki zetu, tukaweza kabisa kozi ikasajiliwa, mpaka na walimu tukaletewa wenye sifa, uongozi wa chuo ukabadilishwa, tukaanza kuishi vizuri kwa uongozi wa Kidera. Huku nimeambiwa kwamba sasa ona hii doctrine. Fikiria sasa kama na huyu Kidera angekuwa na yeye amepokea ile doctrine kama jinsi mimi nilivyoipokea. Maana nini? Tungemaliza chuo tungekuwa tumepoteza. Fikiria tu mama yako ni mwalimu, tena mwalimu wa primary, vimshahara ndio hivyo, watoto mko watano na wote mnasomeshwa. Alafu fikiria ile ada yake inapotea kabisa. Lakini Mungu akainua mtu mmoja ambaye ilitakiwa tumuunge mkono, ilitakiwa tuwe naye mstari wa mbele, yani no, ilitakiwa niwe naye mstari wa mbele, lakini mimi nilihepa. Nilihepaje? Nilifundishwa usiandamane. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo ona ile doctrine ilikuja ika. Kwa hiyo baada ya kuona yale matokeo ya yule bwana kufanya na kufanikiwa, nikajifunza jambo. Sasa hivi sasa natakiwa niwe makini na hizi doctrine, makini na haya mafundisho ambayo tunapewa sasa, sababu wakati mwingine tunaweza tukalala. Hilo ni langu binafsi. Lingine ambalo pia nimeliona kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege, nafikiri ni masomo ya juzi hapa, akafundisha kwamba usitumie upako mwingine kujiandaa. Yaani usitumie upako wa mwingine kujiandaa. Ukiangalia ni somo zuri lina sound vizuri kabisa, lakini ukija kimaandiko haliko hivyo. Elisha alitumia upako wa Eliya mpaka Eliya anaondoka anamwachia koti. Elisha anatumia koti mpaka wakati ambako anajikuta ndio yeye. Leo hii tuko hapa sisi tunatumia upako wa Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, hatuombi kwa majina yetu. Kwa ukiangalia jinsi ambavyo inafundishwa, ina saundi vizuri kabisa, inatia moyo, lakini ukija kuipitisha kwenye maandiko haikai. Na ukweli kabisa aliyezungumza ni baba. Ni kweli kabisa. Ndio Yesu hivi kwamba Mwatakase kwa ile kweli. Sasa ona hii makundi ya watu 10,000, 20,000 wakipokea hii sasa, nini ambacho kinatokea? Jamii inapoa. Mahali ambako inabidi watu watafute mafanikio watalala, wanalala. Doctrine hizi, mafundisho haya ni kweli. Mwangalie Elisha alivyo hivyo. Hata pia ukiangalia Daudi, msaada wa Daudi umetoka kwa Yonathani. Upako wa mtoto wa Sauli ndio umemsaidia Daudi kuwa mfalme. Sasa ukiangalia ina sound vizuri, yani ina sound nicely kabisa, ni vizuri. Lakini njoo kwenye result inaua, inaingiza mauti. Sitaki kuongea, yako tu mengi, lakini sitaki kuzungumza. Yaani natoa tu mifano kwamba ona sasa hawa ndio panya. Hawa ndio panya ambao sasa wanaingia kula mafundisho haya sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ndio maana Mungu ananiambia, kwa nini Mungu baba yetu unatakiwa ujikite katika kukomboa vijana wako, kukomboa watumishi wa Mungu. Achana na injili za neema hizi. Acha, okay. Kuna mtu anaitwa Dr. Myles Munroe, ni marehemu yule baba. Kaiangalia Bahama. Kaiangalia Bahama miaka ya 90 na leo. Iangalie Bahama miaka ya 70 na leo, iangalie. Lakini angalie Myles Munroe alikuwa akifundisha watu waache kukaa tu, you just pray for the grace. Wewe omba neema, neema, neema. Myles Munroe alikuwa anawaambia tu ingieni kazini. Bahama ikaamka. Sio tu Bahama, hata hapa Kenya hapa. Kenya kufikia hivi kwa sababu ya Myles Munroe. Wakachukua mafundisho ya Myles Munroe. Marehemu yule baba yetu yule, marehemu yule. Nenda angalia wakina TD Jakes, mahubiri yao kwenye mataifa yao yanahubiri watu waamke, watu wasilale. Watu wasilale. Kuna mtu anaitwa Idahosa wa wapi hapa? Nigeria. Iangalie Nigeria baada ya Idahosa, utaona Nigeria imeamka. Sasa lakini sasa baba yetu huyu ni neema tu. You just pray for the grace. Neema ya Mungu yanitosha. Hatuko huko tena. Watu watakiwa waamke, wajue wanafanya nini. Wape watu kazi. Watu wachangamke. Maombi ambayo nayaona kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege ni ya neema, toba, neema, toba, wakati. Neema, toba, wakati, rehema. Manne haya. Hata juzi pia hapo unasikia nasema neema, neema. Hawa watu akili zao zitalala. Watu akili zao yani zina rest in poor. Yani zinapumzika kwa umasikini, yani zina rest in poor kabisa yani. Watu hawaamki. Ona leo hii tuna vijana wengi leo hii wako mtaani wamelala kabisa, ni wacha Mungu wazuri, lakini hawatake action. Ile imani iende na matendo. Wao tafsiri zao sasa, matendo yenyewe ni maombi tu. Sisemi kwamba watu wasiombe, no, hapana, tuombe, lakini unapokuwa, hebu tu Mungu anisaidie niongee vizuri, Roho wa Mungu anisaidie tu nizungumze tu vizuri na nieleweke, na nieleweke, nieleweke. Kinachoua maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa, ya familia, ya ukoo, kanisa, doctrine, mafundisho haya, mafundisho. Kinachowaua Waafrika ni elimu ya Mwafrika, elimu, education, elimu. Kinachowaua Watanzania ni elimu yao. Watanzania wakifanikiwa kurekebishiwa elimu wanabadilika. Sasa hizi elimu ziko wapi? Kuna elimu za dini, kuna hizi secular education zipo, yani hizo. Sasa Wakristo wengi au watu wengi wa Tanzania ni watu ambao wanaamini Mungu kuliko hata serikali hizi. Sasa sisi watu wa Mungu tunawapa nini hawa watu? Jamani, nataka tu mnielewe. Mimi siongei kwa nia mbaya, mnielewe tu. Nielewe tu, yani mnielewe. Yani mimi sina chuki jamani, sina chuki. Yani naongea tu kwamba yani tubadili, ni wakati wa kuchange, wa kubadilisha hizi doctrine, kubadilisha mafundisho, tuyabadilishe.
Ni wakati wa kubadilisha mafundisho haya. Mwingine naye hapa atakuja hapa chini amtukane. Lakini angalia sasa huyu ambaye pia anamtukana ana hali ngumu ya maisha. Leo hii tunaongea hapa. Okay. Hii sio siasa, ndio ukweli. Angalia mifumuko ya bei. Leo hii sukari ambayo ilikuwa ni shilingi 2500, 2800, leo hii tuko 4000, 5000, 4200, 3500, tuko huko. Ndio, ni kweli serikali imeagiza ishuke, lakini njoo kwenye uhalisia wetu mitaani huku utaona. Angalia hali ni ngumu sana. Njoo angalia hali ya umeme. Tumekaa gizani hapa takriban miezi minne mitatu gizani. Mimi binafsi hapa naandaa video ambayo video itakuwa labda itoke leo leo, unaitoa baada ya siku 5, hamna umeme. Kuna mtu leo hii kule ni kinyozi, anategemea yeye aende akanywe pale apate ada ya mtoto, apate chakula, apate kuishi. Hakuna umeme. Na wakati sasa watumishi wa Mungu watakiwa sahau haya wayaone. Alafu sasa wakishayaona yafanyiwe kazi. Neema ya Bwana yatosha, neema ya Bwana yatosha. Toba, toba, sawa, sawa. Baada ya toba, what next? Nini kifuate? Jamani, mimi simpingi huyu baba. Mimi ambacho nafanya nasema hivi, watakaswe kwa ile kweli. Ukweli ambao tuko nao, tuna hali ngumu. Hali ni ngumu kweli. Okay. Mama zetu wanakwenda kule wanahubiriwa. Wakija nyumbani huko sasa wanatuletea fujo. Wanatuletea fujo. Mtoto unataka ufanye jambo, tayari huyu mama ana doctrine fulani hivi ya neema. Anakuzuia usiende. Usifanye hichi kitu. Kwa nini? Siongei kwa nia mbaya. Naongea tu kwamba hii nchi lazima ifike mahali watu tufunguke akili. Jamani, Biblia yenyewe imejieleza. Mwangalie Isaya, nabii Isaya, nabii Elia, wakina Elisha, wakina Daudi, wakina Abrahamu, wote walikuwa wakitumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi, sio kuwapooza watu, ni kuwaongoza watu. Sasa baba yetu huyu anatupooza, yaani anatupooza. Kama you just cool down, cool down. Ndio. Sasa wazee ambao kule wanakwenda wakishakuwa cool, wakija huku nyumbani sasa na wenyewe pia wanafanya hiyo cooling system. Vijana wana cool kabisa. Ndio, mimi na watu kanisani huku napambana nao vibaya mno. Watu waamke, watu waamke. Ndio. Sasa hivi hali ni mbaya, hali ni mbaya. Hali sasa hivi ni mbaya mno ya maisha, ni mbaya sana, mbaya mno, mbaya sana. Kuna wale wakoma, wale ambao walikuwa na ukoma, wamekaa mahali hivi, wamekul mahali hivi. Ikafika point, sema, bora tu tuende, sababu tukikaa hapa tunakufa. Ni bora tu tuende tukafie huko kwenye kutafuta. Wakaamka, wakaenda kule, Bwana akawafanyia mlango kweli, wakaweza kuvuna. Wakaweza kufanikiwa kwa vyakula na baadhi ya mali zingine ambazo walizipata kwenye ile jeshi la Waashamu. Sasa mafundisho ambayo ukiangalia ya baba yetu huyu ni mazuri sana. Tatizo result, matokeo. Anafundisha vizuri kabisa. Tatizo matokeo, result, matokeo. Hadaongea, nafikiri mtumishi wa Mungu una kamati yako. Hebu tu kamati yako ikafanye analysis, ikafanye research ya mtu ambaye ameshika mafundisho yako tangu mwaka 2008, leo hii yuko wapi? Hebu mfanye tu muangalie, mtaona huyu mtu yuko very cool, amepoa kabisa. Kapoa yani jamani, mimi siongei kwa nia mbaya hapa. Matatizo tuliokuwa nayo sisi ni ya doctrine, fundisho, mafundisho haya. Mafundisho ndio shida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi naanza utumishi, vita kubwa ambayo nimekuwa nayo sana, namshukuru Mungu imeisha, ni vita ambayo ipo kwa wazazi huko, kwa ndugu, maaskofu huku, kwa watumishi ambao wana hizi doctrine hizi za cool, cool, cool hizo. Yaani wana hizo, yaani hizo. Na binafsi zilinifanya ni kuchelewa mno.
Mimi nimeanza huduma rasmi kwa maana ya kwenda majukwani kufanya masemina na nini hivyo mikoani wapi, nimeanza 2016. Lakini nyuma ya watu waliokuwa nayo wana hizi doctrine wamekuja kuelewa juzi juzi hapa, wameelewa juzi, na baadhi yao pia bado hawajaelewa, bado hawajaelewa. Kila siku kuna maswali wanakuuliza, hivi kweli tunaenda wapi? Kabisa anaona kabisa anaenda, lakini hivi kweli hapa tunaenda kweli hapa? Kwa sababu gani? Kuna doctrine imempa kwamba you just cool down, cool down. Bwana atatenda, Bwana atafanya, neema ya Bwana yatosha. Tubu. Ukiona mambo hayaendi, tubu. Of course ni kweli, mimi sikatai, lakini tunaangalia nini? Result, matokeo. Ndio hichi ninachokisema, panya. Mafundisho haya yana shida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni haya ninayozungumza, fanyeni analysis. Kama wewe pia ni mwanafunzi mzuri wa Mwakasege, umeanza kujifunza kwake labda kuanzia mwaka 2008 au 2010 au 2015, angalia result yako. Yaani bila kuchanganya watumishi wengine tu, kwa yeye peke yake tu, angalia result yako ikoje. Utaona kuna mahali unatakiwa uchukue hatua, huwezi. Kwa nini? Kuna mbegu ndani imewekwa yaani mimi naita cooling system, kwamba kuna system ambapo kamewekwa ndani yako kana kuzima. Angalia wakina Idahosa wanawaambia watu. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba niache. Kuna baadhi ya watu wengine hapa akili zao ni ndogo, wataanza kuniletea habari zingine ambazo sio nzuri na mimi sipendi. Ndio wale tena ambao wananisukuma. Na mimi sitaki mtu anisukume. Mimi anazungumza, anayetaka afate, ambaye hataki anaenda. Mimi nitapisha hivi, nitapisha hivi ipite basi. Lakini mimi ambacho nafanya, natimiza wajibu ambacho Bwana ameniambia. Mtumishi wa Mungu baba yetu Mwakasege, inua watu, changamsha watu, achana na hizi injili za neema neema hizi. Waingiza watu kazini, ingiza watu kwenye kazi, fanya watu zao zifunguke. Leo hii angalia, kuna jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mimi sijui bwana, sijui. Mimi nasema kile ambacho Bwana ameniambia. Najua kuna wengine hapa hawatanielewa, lakini imetokea hata ni wawili wamenielewa, basi hao hao wanatosha. Hao wametosha. Kabisa. Hata kama ndio wengine hamtanielewa, it's okay. It's all right. As long nimefanya kile ambacho Mungu ameniambia nimefanya, basi sina deni mbele za Mungu, nimemaliza. Najua ndio ni mzee mnayempenda, hata mimi nampenda, simchukii. Najua kabisa ni baba yenu mnayempenda, lakini sio tu baba yenu, hata mimi ni baba yangu. Ndio. Lakini kuna wakati sasa baba na sasa ni kweli baba ni mzuri, lakini sasa huku sasa wapi huku? Hii mimi tangu mwaka 2008 neema mpaka leo. Rehema mpaka leo. Mimi sikatai. Sijui Mungu amekuambia nini, sijui. Na mimi sijui Mungu leo hii ameniambia nini. Miaka yote hiyo Mungu asiniambie na niambiwe leo. Mimi sijui. Lakini panya wanakwenda kula doctrine zako. Cha kufanya, badilisha. Kufukuza hawa panya, badilisha. Badilisha doctrine hizi mzee, badilisha mzee wangu, badilisha doctrine, badilisha hizi doctrine, badilisha. Ingiza watu kazini. Taifa hili lina hali mbaya. Usilikulu, yani usilipooze likapoa, usilipooze, liamshe, liamke. Amsha hawa vijana hawa waende wakafanye kazi. Waamshe hawa vijana, wape mawazo ambayo wanaweza kuyatenda. Pasiwe na theology ngumu, yaani pasiwe na theory ambayo ni ngumu, tough kufanya. Fungua hawa vijana, wape vitu ambavyo ni vya uhalisia kabisa. Vitu ambavyo ni vya halisi kabisa, ni vya halisi, vya mwili. Wanajua wapi hawa kutembea rohoni? Wanajua wapi?
Mtu ndio leo hii ameokoka, anajua wapi? Muingize kazini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hii ndio mimi bana nisongee sana. Lakini kama Mungu kuwa na kanisa ungenielewa vizuri kabisa. Yaani Mungu angekupa kanisa ambalo una watu ambao uko nao miaka yote, ungeelewa. Yaani sijui, labda unaelewa. I don't know. Labda unaelewa, sijui. Lakini Mungu akikupa ule moyo ule wa kichungaji ule wa kuwa na mtu, kumlea mtu, utaelewa tu. Jinsi mtu ambavyo unaona amekaa pale mwaka wa kwanza yuko vile vile, wa pili, yani unaona kabisa, yani nafikiri utaelewa. Lakini huduma hizi ambazo umefanya, umeacha, umeondoka, watu wengine ndio wanachunga. Wachungaji wananielewa. Wachungaji wale ambao sio wa mshahara, wale wa kweli wale wananielewa tunachoongea hapa. Inauma sana. Unakuwa na mtu mwaka wa tatu yuko vile vile. Lakini ukiangalia huyu mtu kuna doctrine imekaa kichwani. Kuna fundisho ambalo linamkuru linampoza. Lipo limekaa kichwani. Kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa atende, hahitaji kuomba, anatakiwa tu atende. Ataingiza kwenye maombi. Anyway, mimi sikatai mtu asiombe, hata Yesu pia ameomba. Lakini kuna ambavyo anatakiwa utende. Yaani mimi sasa hivi na maji yako hapa. Sihitaji kuomba Mungu niletee maji. Nitoka niyachukue maji hivi. Sema Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya, nitakapokunywa nipate nguvu na afya. Nifungue maji yangu ninywe. Haleluya. Maji haya yanatakiwa niyatakase tu basi. Bwana asifiwe sana. Nimesema hivi, baba huyu ni mkubwa sana kwangu. Mimi naongea tu hichi kicherema kidogo ambacho Bwana amenionyesha. Yaani hiki tu, hiki kidogo tu, kwamba baba, ingiza watu kazini. Muda huu wa grace huu, muda time imeisha. Kuna wakati kuna watu lazima waambie wajiattach na mtu fulani. Yaani kabisa waambie kabisa vijana wa umri fulani mumshike mtu huyu. Au shikeni hiki hapa. Yaani waambie kabisa wazi, yaani usiwafumbie fumbie mafumbo mafumbo. Usiwazunguke zunguke hivi, unawazunguka. Hekima zinakuwa nyingi ambazo zinapita mpaka tumeambiwa kila kitu kwa kiasi. Mzee wangu, hekima zimezidi. Yaani hekima zimekuwa, yaani zimezidi sana. Vijana hao unawazunguka, unawaraundi, unawazunguka, wanyoshe, waelewe kabisa. Kabisa, wanyoshe kabisa. Kama huwezi kunyoosha, ambia Bwana akupe uwezo wa kuweza kuwanyoshea. Kabisa. Hawaelewi, hawaelewi. Hata mimi kipindi kile nilikuwa sielewi hivi vitu, sielewi. Lakini kumbe Kidera alikuwa ni mkombozi wetu pale chuoni. Anaambia watu wamshike huyu, wanasikia? Vijana wa umri fulani shikeni huyu, au vijana wenye idea hii shikeni hiki. Ambia watu washike hivi. Mshikeni Mungu katika hili. Mshike Bwana katika hili ambalo lafanyika kabisa, ni practically. Hizi injili hizi za neema hizi hatuendi popote. Yaani hatuendi popote kabisa. Ha, kabisa. Ndio maana Israeli walikataa neema mpaka kesho kutwa. Israeli na masuala ya neema hawana. Israeli ndio watu ambao wamebarikiwa hawananga neema. Neema ni upendeleo. Watu ambao wamebarikiwa wapo kwenye mifumo, kwenye system, wapo kwenye mifumo. Vijana wa leo hawajui hata kushika mfumo. Vijana hawa hawajui hata kuajiriwa, hawajui hata kujiajiri, hawajui hata kuajiri, hawajui hawa vijana, hawajui. Hawajui. Kwa unawaambia tu watu neema ya Bwana. Jamani, yani sijui. Naomba tu Mungu, yani huu mzigo uliokuwa nao, Mungu naye yani akugaie. Mungu akupe kanisa. Nafikiri utanielewa tu vizuri. Mimi sijui bana. Nisije nikaambiwa nakosea. Mimi sijui bana. Mimi sijui. Sijui. Lakini sijui bana. Mimi nisongee sana. Najitahidi kuongea kwa mipaka ili angalau nisije nikapoteza wengine. Au wengine nisije na wengine nikawaumiza. Najaribu kuongea kwa mipaka.
Na pia mnisamehe tu, nia yangu ni njema tu, nia yangu ni njema tu. Tutoke kwenye upendeleo huku, tutafute haki. Tafuta shilingi 2000 yako ya haki, sio ya kupendelewa, sio ya mchongo, sio ya kuhongea hela ndio upewe hela. Tafuta ya haki, kampuni ya haki, taasisi ya haki, tafuta hizo, usitafute neema. Tafuta afya ya haki, ndoa ya haki, tafuta mke wa haki, mume wa haki, kila kitu cha haki. Hizo ndio baraka hizo. Lakini neema hizi. Hebu tuniishie hapa leo. Mungu awabariki.